Ulimwengu kukiwa kumebadilishwa namna hii, tusikubali kuufuata ulimwengu, tusimame kwa Kristo Yesu. Maana katika madanganyo yote tunayoyaona ya kibabeli, mwisho kabisa kitabu cha Ufunuo kinasema umeanguka, umeanguka nani? Babeli haiwezi kukaa, itaanguka tu. Hata hivyo ukiangalia kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, vitabu viwili nataka viangalie vizuri. Mimi kwangu naviona kama movie. Naviona kama movie ambayo unaona kabisa Stanley kama vile anakufa hivi. Lakini Stanley anaibuka huyu. Wanasema Stanley hauawi, labda iwe ni movie ya Kihindi. Jamani, hebu tuongee tu kweli napokaribia kufunga. Hebu piga picha kweli. Wale vijana wamefungwa kabisa, wanachoma katika moto. Si unaona kama wanashindwa kabisa? Eh? Si unaona kabisa wanakosha kabisa kabisa. Lakini angalia jinsi inavyotokea pale pale. Wakati unasubiria kwamba sasa ndio wanakufa, ghafla kuna ndume iko kule ndani inakwambia nimeshatangulia niko hapa muda mrefu. Ile wanarushwa, hawa wanaowarusha wanapigwa tu na ule mvuke tu pa wa moto, wanakufa. Kamba zinakatika, ndume zinatua kwenye air condition, zimetulia mle ndani. Alafu wako na Yesu pale wanapiga story. Halo. Huko mbinguni vipi sasa? Huko vizuri kabisa. Wakati ile issue inatokea ilikuwaje sasa? Yaani baba alikuwa tu ameniambia nikae standby. Nikaona nachelewa, nikaona nishuke tu hapa niwasubirie. Kwa hiyo hata wakati wanakoleza moto mimi niko hapa. Haya, Enoki hajaja. Ah, bwana, maswali gani hayo? Huko watu hawaugui. Maana Biblia inasema walikuwa wanazunguka zunguka. Mwisho kabisa unaona mfumo wa kibabeli haushindi, anayeshinda ni Yesu. Nenda angalia kwamba unatikisika habari ya ibada. Anajua Danieli utapelekwa katika simba. Akatulia simba, hamna tabu. Akachukuliwa, wakamrusha kwenye simba wenye njaa. Ile anashika tu cha. Simba nafikiri ni kitoweo. Mimi sijui, nitamuuliza Mungu nikifika mbinguni. Lakini ninahisi aidha simba walibadilisha kwenye ubongo wao, ile sehemu ya kula nyama ikawa ya kula majani. Mimi sijui, nitamuuliza Mungu nikifika huko, nitaelewa vizuri. Lakini ninachojua ni kwamba Danieli hakuguswa. Huenda ikawa aliposhuka namna ile, Mungu akambadili Danieli akaonekana kama ni simba giant. Walipocheki huyu mkubwa wetu. Mimi sijui. Hakuna siku mfumo wa kibabeli utashinda, ila Yesu ni mshindi. Naomba tuseme. Nimeongea kwa sababu naongea na idadi kubwa ya vijana ambao ndio target kubwa sasa hivi. Nakusihi kwa neema ya Mungu, chunga unachokisikiliza, chunga unachokitazama. Paulo anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sivyo vifaavyo. Kwa si kila kitu ambacho unaweza ukasema hiki kinanifaa, hapana. Kuna vingine havikufai. Ni message gani ambazo una share? Ni wewe mtu kama unajua ujinga, unaambiwa share message kwa watu 10, utaona baraka za Bwana. Baraka za Bwana zinakuja kwa share message. Mbona akili imekamatwa namna hii? Tuwe kama Danieli, mfumo usitubadilishe, tusimame imara. Bwana anatafuta vijana, Bwana anatafuta wazee ambao watasimama imara bila kutikisika. Ndio Bwana anatafuta. Tunapokwenda kwenye maombi haya sasa hivi, natamani sana Piga hatua za kuja mbele, kwa sababu hawaji hapa kunifurahisha mimi. Mimi sina cha kukupa, mimi sina. Lakini hizi hatua ambazo napiga kuja hapa mbele si hatua za kibinadamu, ni hatua za kiroho. Kwa hiyo ujiulize mara mbili mbili kabla ya kuja hapa kwamba nimeelewa wito au sielewa. Wito wa kwanza ambao natamani watu watembee hapa mbele ni kundi la watu ambao wanasema, wakati somo hili linaendelea, nimejichunguza nafsi yangu, nimeona mahali mfumo wa kibabeli ulipo ninasa kwa njia moja ama nyingine, na mimi ninayeongea na wewe sitaki kuijua hiyo njia, maana haitanisaidia kitu, sitaki kuijua hiyo, ila wewe umeijua, maana Roho Mtakatifu amekuambia. Ila leo unasikia sauti ya Mungu ikisema tokeni kati yake. Najua kuna watu wako hapa mmekuwa addicted, mna addictions na mmeshindwa kutoka kwenye hizo addictions. Zingine hazifai kutaja mbele ya watu, na wala usije ukataja. Baki na Mungu wako ndiye atakusaidia. Na unasema mchungaji, nina addiction fulani, inaweza ikawa ni kuwatch movie masaa mengi, inaweza kuwa ni addiction ya chakula, inaweza kuwa ni addiction ya game. Huwezi kulala mpaka ucheze game.